Makabila matano yenye wanawake ambao hawajui kufanya mapenzi kabisa. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna makabila ambayo ni matano hapa Tanzania ambayo yana wanawake ambao hawajui kufanya mapenzi kutokana na hilo kabila jinsi ya misingi yake. Ni muhimu sana kufahamu ya kwamba endapo kama itatokea kwa kukutana na mwanamke ni wa kabila fulani ambalo nitataja, usishangae ya kwamba ni mshamba wa kufanya mapenzi. Hii ni kwa sababu ya kwamba ni kwa sababu ya kabila lake alilotoka. Kabila la kwanza ambalo lina wanawake ambao hawajui kufanya mapenzi ni kabila la sisi Wahaya. Ni muhimu sana kujua kwamba wanawake wa kabila la Kihaya ni kwamba hawajui kufanya mapenzi. Hii ni kwa sababu wana hulka ya aibu. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya mapenzi wanakuwa hawawezi kuuliza. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo kabila la Wahaya lina wanawake ambao hawajui kufanya mapenzi. Na pia kabila la pili ni Wasukuma. Tunafahamu ya kwamba Wasukuma ni washamba, lakini pia Wasukuma ni watu ambao au wanawake wa Kisukuma ni wanawake ambao wana aibu. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wa Kisukuma wasiweze kujua kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo ya kwamba kabila la Wasukuma lina wanawake ambao hawajui kufanya mapenzi. Na pia kabila la tatu ambalo lina wanawake ambao hawajui kufanya mapenzi ni kabila la Wachaga. Kabila la Wachaga lina wanawake ambao hawajui kufanya mapenzi kwa sababu wengi wao wana focus kutafuta pesa, wengi wao wana focus na mambo ambayo ya wanaume. Mfano unakuta anavuta shisha, mambo mengi mengi ya mwanamke kama huyo. Kwa hiyo unakuta katika swala la kufanya mapenzi anakuwa hajui. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya kabila ambalo lina wanawake ambao hawajui kufanya mapenzi. Na pia kabila la nne ni watu wa Tanga. Ni muhimu sana kujua kwamba watu wa Tanga kwa kawaida wao wamekalili, yani wamekalilishwa, ni kwamba hawajui kufanya mapenzi, ni kwa sababu wamekalilishwa. Yani unakuta mwanamke wa kabila la Tanga ni kwamba amekalilishwa kwamba mwanaume ukimshika hapa anasisimka, ili yani sio kwamba wanaume wote ukiwashika sehemu hiyo wanakuwa yani wanasisimka. Kwa hiyo ni mojawapo ya kabila ambalo wamekalilishwa kufanya mapenzi ili hali sio kweli. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo au ni mojawapo ya kabila ambalo naweza nikasema wanawake wa Tanga hawajui kufanya mapenzi. Na hivyo hivyo kabila la mwisho ni watu Wazaramo au watu wa Dar es Salaam au watu wa Pwani. Hawa ni wanawake ambao hawajui kufanya mapenzi kwa sababu pia wana mfumo wa kukalilishwa ya kwamba ukimwona mwanaume mshike sehemu fulani, mshike sehemu fulani, ili hali sio kila mwanaume ukimshika hiyo sehemu anapata raha. Kwa hiyo ni aina ya kabila ambalo lina wanawake ambao hawajui kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo kabila tano ambazo zina wanawake ambao hawajui kufanya mapenzi. Na nikumbushe kwamba kama unahitaji kupata ushauri au kupata video ambazo zitaweza kusaidia kwa uliopo katika mahusiano au kwa uliopo katika ndoa, hakikisha unacheki WhatsApp kuna namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha, na kama unahitaji kuweza kupata ushauri pamoja na hiki kitabu ambacho kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi pamoja na ndoa sahihi, hakikisha unacheki WhatsApp, utalipia shilingi 15,000 ili uweze kupata kitabu hiki cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa. Asante na karibu.